Bila ya hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya hofu ya akhera, mwanadamu atajifanyia anavyotaka. Ataua, atanyang'anya, atazini, atalewa, atasema uongo, kila jambo atalifanya kwa sababu moyo wake hauna hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu ndio inayomfanya mtu atekeleze yale aliyoamrishwa, na hofu ndio inayomfanya mtu ajiepushe na ajiweke mbali na yale aliyokatazwa na yale aliyokatazwa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia yule aliyojichafua na maasi na madhambi ya kila aina akapindukia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwe ni mwenye kuvunjika moyo na mwenye kukata tamaa kwamba hatosamehewa dhambi zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akirudi kwa Mwenyezi Mungu awe na uhakika tu kwamba Allah atampokea, na ndio hiyo rajaa, kwa sababu hofu ikizidi sana inakuwa na matokeo yasiyokuwa mazuri, inampelekea mtu akate tamaa na avunjike moyo. Lakini matarajio naye yakiwa juu zaidi kwamba mimi nitasamehewa tu, mimi nitasamehewa tu, inna Allaha ghafurur rahim, akajikita kwenye maasi kwa kuwa na matarajio atapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo tayari kashangamia. Ndio maana kuna balance, na ametoa mfano mzuri sana Sheikh wa pedeli za baskeli kwamba huku ni hofu na hii huku ni rajaa. Ili baskeli iweze kwenda, pedeli zote mbili lazima zifanye kazi. Ikifanya kazi moja, baskeli hiyo haiwezi kwenda kokote. Ndugu zangu katika imani, mimi nilitaka nizungumze athari ya imani katika maisha ya mwanadamu. Athari ya imani katika maisha ya mwanadamu ina matokeo gani kwa huyu muumini? Imani inamjenga vipi? Inamwelekeza kuelekea wapi imani yake? Ni watu wawili tofauti kabisa, tena baina ya mashariki na magharibi, baina ya yule mwenye imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na akaiamini siku ya mwisho kwamba atasimamishwa mbele ya Allah na atalipwa kwa yale aliyoyafanya katika uhai huu na maisha haya ya dunia, na akajifahamu na akajijua, kama wanavyosema wasemaji, inashangaza mwanadamu. Yani inashangaza mwanadamu amekuja hapa hana kitu kabisa. Hata kama baba yake ana kitu, lakini yeye hana kitu, kwa sababu kile si cha kwake. Lakini akajitahidi akakusanya kila kitu katika maisha haya dunia, akakusanya vyeo, wake, watoto, mali. Kila unakopita unaambiwa jengo lile, ardhi ile, mtoto yule, cheo kile ni cha kwake. Kajikusanyia kila kitu. Alikuja hana kitu, akakusanya kila kitu.
Lakini akaondoka hapa akaacha kila kitu, akaondoka yeye tu, vyote akaviacha katika alivyokusanya, akaviacha hapa duniani. Lakini siku ya kufufuliwa atahesabiwa kwa kila alichokikusanya katika maisha haya ya dunia na akakiacha, na hakwenda navyo kule, ameenda yeye, na atahukumiwa kwa hayo. Huyu ndio mwanadamu, sio ng'ombe wala sio mbuzi. Mbuzi hana anachokusanya, hana anachochuma, atazaa lakini mtoto huyo sio wa kwake, wala hapewi ubini wake. Ameondoka hana kitu, ataishi hapa hana kitu, na huko akhera hatohesabiwa chochote. Lakini kadhia ya mwanadamu ni tofauti kubwa na viumbe wote walioumbwa na Allah tabaraka wa taala. Imani ina athari gani? Ina matokeo gani katika maisha ya mwanadamu? Wanavyoni wetu wanatueleza kwamba imani si jambo la kuachwa kando katika maisha ya mwanadamu, si jambo ambalo linatakiwa watu waghafilike nalo au tukalipuuza tukaliona ni jambo dogo mno, tukalisahau tukalitupa huko. Ni jambo kubwa sana. Wanavyoni ahlul ilmi wanatueleza walmujtama'u bighairi dinin wala imani, jamii ambayo haina dini, jamii ambayo haina imani, wanasema mujtama'un ghaba, hiyo ni jamii pori, maisha yao kama vile unavyoona wanyama. Na dunia yetu hii ya maendeleo hivi sasa tunajifunza mengi, tunayaona kupitia simu, kupitia ma TV, vipindi mbalimbali vya wanyama, tunaona maisha yao. Mkubwa mpishe, mwenye nguvu ndio mwenye haki, ndio mtawala, ndio maisha ya pori, ndio kanuni za porini. Mnyonge hana haki. Kwa hivyo wanasema mujtama ambao hauna imani, haukubeba imani, ni mujtama ghaba, hiyo ni jamii pori, kwa sababu watu wake watajishughulisha tu na matumbo yao na tupu zao, hawana kingine wanachoshughulika nacho. Akishashibisha tumbo lake, akishashibisha utupu wake, ndicho atakachohangaikia mchana kutwa anapoamka. Mwanadamu, ndugu yangu katika imani, akiwa anaendeshwa hana dini wala imani, wanasema huyo ni mnyama sharihun, mroho, huyo ni simba, muuaji, mwangamizaji. Hana dini. Sasa ana malengo gani ya kuwepo hapa duniani? Uislamu umeeleza malengo ya mtu kuwa hapa duniani.
Sasa huyu kazaliwa kajikuta, kapewa akili, kapewa utashi. Akili hii na utashi huu anavitumia vipi vitu hivi? Bila shaka huyu ni simba mwangamizaji. Mwanadamu asiyekuwa na dini kalie mbali. Na haya tunayafahamu, sio maelezo matupu tu. Tukiangalia hali za Waarabu kabla ya Uislamu, Allah tabaraka wa taala ameashiria kwamba jamii kabla mtume hajapewa utume sallallahu alayhi wasallam, jamii hii ilikuwa inaishi vipi? Allah katika Suratul Ankabut anasema kuwaambia Makuraishi, kuwakumbusha Makuraishi, awalam yarau, hawa Makuraishi wanaopinga, wanaomkataa huyu mtume mimi niliyomleta, hivi hawaoni anna ja'alna haraman amina, kwamba huu mji wa Maka sisi tumeufanya kuwa ni una amani tele, watu wake wanaheshimiwa, wanakopita hawaguswi kwa ubaya, kwa heshima ya ule mji. Lakini wasiokuwa waliokuwa nje ya hapo, wazaliwa wa nje ya Maka, wakazi wa nje ya Maka, Allah tabaraka wa taala anasema wayatakhatafu nnasu min haulihim, nje hapo watu wanauana, wanakamatwa kwenda kuuzwa utumwa, wanaporwa mali zao. Allah anasema afabil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, wao wanaamini batil ya kumwamini Allah wanaamini batil ya ibada za kishirikina. Wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, na neema za Allah tabaraka wa taala wanazikana, hawazitaki. Sasa ukiangalia hii aya unapata picha ya maisha yalivyokuwa kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajapewa jukumu hili la kuwatoa watu katika ule unyama na kuwaleta katika utu na ubinadamu, uadilifu na haki. Khabbab ibn al-Aratti radiyallahu anhu anasema sisi tulimlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye akiwa Mtume amejilaza katika kimvuli cha Al-Kaaba, kwa kumwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini hutuombei nusra kwa Mwenyezi Mungu? Sababu kilikuwa ni kile kipindi cha mwanzo cha dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Upinzani ulikuwa mkubwa, na wasioitaka dawa ile walichukua kila hatua za kuwatesa, za kuwapiga na hatua nyinginezo za kuwarudisha hawa warudi katika ibada za kishirikina. Kwa hivyo hali ilikuwa tete, hali ilikuwa ngumu. Khababu anasema tukamkuta Mtume amelala katika kimvuli cha Al-Kaaba, tukamwambia ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini usituombee nusura? Kwa nini usituombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutoa katika hali hii ya manyanyaso, ya mateso?
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amejilaza. Masahaba walipokuja na kauli hii ikaonekana kama vile waliovunjika moyo na waliokata tamaa. Mtume akakaa kitako akawaambia, qad kana min qablikum, waliokuwa waliopita kabla yenu nyinyi ambao mpo kama nyinyi. Yu'khadh arrajul, mtu anachukuliwa, linachimbwa shimo akafukiwa nusu kiuno, kisha unaletwa msumeno ukawekwa juu ya katikati ya utosi, akapasuliwa pande mbili. Kifo cha mateso yaliyokuwa makubwa kabisa, sababu kafukiwa akiwa hai na mwenzake anaona anawafanywa mwenzake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hilo halikuwafanya wao warudi nyuma katika dini yao. Mtu anapasuliwa pande mbili, inachukuliwa uma wa chuma uliowekwa kwenye moto, unapitishwa kwenye mwili wake namna hii, anachanwa kama vile zinavyochanwa nywele. Lakini bado jambo hilo halimfanya akarudi nyuma katika dini yake. Haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siko tunakotaka kuzungumza. Lakini hapa haya maneno yanayofuata ambayo yana mnasaba na hichi na maudhui yetu tunayoizungumza, anasema wallahi, ninaapa na Mwenyezi Mungu, la yutimanna Allahu hadha al-amra, kwamba jambo hili, dini hii Allah tabaraka wa taala ataikamilisha, hata kama inapitia katika mazingira magumu, lakini ataikamilisha hata yasira rakib, mpaka atatembea msafiri, min Sanaa, kutoka mji wa Sanaa Yemen, ila Hadhramauti, mpaka ataenda Hadhramauti akiwa peke yake. La yakhafu illa Allah wadhib, hakuna anayemwogopa njiani isipokuwa Allah na mbwa mwitu kama ana mifugo. Kwa maana uadilifu, haki, huruma vitatawala katika maisha ya mwanadamu. Hili litatimia, na haya ndiyo matokeo ya athari ya imani. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoa ile jamii ya ghaba, maisha pori yale kwa wanadamu akayaondoa, kwamba mnyonge hana haki, mwenye nguvu ndiyo mpishe. Unaona wanyama porini wanavyogombea mizoga, huyu kaua kaweka mnyama wake pale anakula, mwenye nguvu anakuja anamtimua, anakaa anakula yeye. Kwa hivyo tunaambiwa na ahlul ilmi kwamba jamii isiyokuwa na dini wala imani, hiyo ni jamii pori. Na ndugu yangu katika imani, tabia, mwanadamu ni kiumbe mwenye tabia tofauti tofauti. Miongoni mwa tabia hizo alizoumbiwa nazo Mwenyezi Mungu, tamaa si kitu kibaya. Tamaa si kitu kibaya, sababu bila tamaa hatuwezi kupata maendeleo. Haya yaliyofanyika haya markazi yetu ni tamaa ya viongozi wetu kwamba tuijenge dini yetu, ni tamaa ile ghera na tamaa ya kuijenga dini ndio tuna hii markazi, kwa sababu tamaa ni kichocheo Cha maendeleo. Hayo yote mwanadamu aliyoyafanya na anayoyafanya na ataendelea kuyafanya. Tamaa, nipunguze muda wa kazi. Unaona kama vitu tumeweka vikuza sauti hivi, walio mbali wanatusikia kule. Vinginevyo ibidi sote tukusanyane humu na mzungumzaji atumie sauti kubwa mpaka imkauke. Lakini wanasema tabia za mwanadamu min akhtari almazaliq, ni katika vitu hatari, ni katika utelezi hatari. Tabia za mwanadamu ni katika telezi zilizokuwa hatari zaidi, ambayo miguu katika telezi hizo haiwezi ikasimama. Tamaa inamtoa mtu akili, akafanya ya kinyama. Sasa tamaa hii isipodhibitiwa na dini, isipodhibitiwa na imani, ndio yale maisha poli ya wanyama. Na Allah hilo amelieleza tena si kwa aya moja, pale aliposema zuyina linnasi hubu shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarat min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamat wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya. Zuyina linnasi, wewe utatafsiri kwamba watu wamepambiwa. Watu wameumbwa hivyo. Zuyina kwa maana wameumbwa hivyo kuwa na mapenzi. Akawatanguliza wanawake, mapenzi ya tamaa, penda mtu awe na mke zaidi ya mmoja, awe na watoto, awe na mali isiyohesabika ya dhahabu na fedha, awe na mifugo isiyo na idadi, awe na wanyama. Leo hii dunia hii tunaona, tunashuhudia watu wenye pesa zao, ana gari za kutembelea pale nyumbani 5 mpaka 10, ni za kutembelea, sio za kazi, sio za kazi, sio semi kwamba itafuata mzigo kule ipeleke kule. Hizo ni gari za matumizi yake yeye mwenyewe katika kufuatilia katika maisha yake. Ukienda uani kwa gari hizi zote vipi? Kuna wageni ndani, anasema hizi gari za mwenye nyumba hizi. Hubu shahawati. Allah mwanadamu amemuumba hivyo. Kwa hivyo angalia fitina ya mali, angalia fitina ya dunia, na mwanadamu ndo ameumbwa hivyo. Falmalu fitnatun shadida, mali ni fitna kubwa kwa mwanadamu. Sasa huyu asiyokuwa na imani inakuwaje? Wallahi mimi nalizungumza sana hili kwa sababu silisahau. Kila ninapopata fursa wakati mwingine kuzungumza kama hivi, hili nalizungumza sana. Ninakokaa huko nimetoka na shilingi 1500, nauli yangu ni 500, na kazi ninakwenda niifanye, baada ya hiyo kazi ndio nipate pesa. Lakini pesa nitaipata baadaye. Nimeamka asubuhi sina pesa, niliyokuwa nayo ndio hii, nimeenda hotelini na shilingi 1000 yangu moja, kwamba nipate walau kifungua nini kinywa. Kwenye ile hoteli Kuna kuku sijui wa mchemsho, wanasema wenyewe wa kienyeji, kuku wa asili. Kuna supu ya mbuzi, kuna supu ya ng'ombe, kuna chai ya maziwa, kuna maziwa kama maziwa, kuna kila aina ya vitafunwa hapa. Pesa yangu mie ndogo, shilingi 1000. Nilichoagiza, bana, niletee chai na andazi mbili. Mwingine anaagiza supu ya kuku, supu ya mbuzi, supu ya nini. Majirani zangu wawili wamekaa pale, hali zao kama za kwangu mimi. Meza ya pili. Sikiliza haya wanaoyazungumza. Anamwambia mwenzake, Naomi agiza chai na andazi mbili, tena chai yenyewe ya rangi. Anambia sasa haya maisha haya, au si wasindikizaji katika maisha? Yaani unaamka asubuhi unakunywa chai na andazi mbili. Sisi ni wasindikizaji tu wa kuwasindikiza wengine katika maisha haya. Hebu mwangalie mwanadamu huyu mwenye fikra na mawazo kama haya. Tupo Waislamu kwanza? Tupo. Huyu ameumbwa ni kiumbe mwenye nini? Tamaa. Ameumbwa hivyo na mwanadamu, na si kitu kibaya kupandikizwa, kwa sababu ndio kinacholeta maendeleo. Kinatakiwa kidhibitiwe tu na imani, ili maendeleo hayo ndio atakayopata yeye na jamii isiyo ya kuwaumiza wengine. Sasa huyu bila ya imani unaweza kumdhibiti vipi? Asiue, asinyang'anye, asiseme uongo, asiibe cha mtu, ili na yeye akatanua katika maisha haya. Wewe unaona watu wanatembea na magari makubwa, mabenzi, manini, na kusema Mungu mimi itakuwaje? Mbona kanitupa? Mbona kaniacha hivi? Wewe unajua hizo gari walizozipata? Wewe unajua hizo mali walizozichuma? Wasaua wengi mpaka wakafikia hapo. Sio wote, sina maana ya hivyo kwamba kila tajiri kaua, ndo akafikia hapo. Wengine utajiri wao ni wa halali, Allah amewafungulia. Lakini wengine bwana wanasafirisha mpaka madawa ya kulevya kwenye matumbo ya maiti ya marehemu. Nasema bwana, tumepata fursa hapa, madamu huyu tunamsafirisha kwenda sehemu fulani, weka humo mzigo wetu. Maiti inatumika kama begi ya kusafirishia madawa. Imeshatokea, ishakamatwa haya. Si dunia nyingine, nchi yetu hii hii. Tamaa ya mwanadamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifananisha na mbwa mwitu wawili wenye njaa, wakalikuta kundi la mbuzi. Hivi atabaki mbuzi? Atabaki mbuzi? Mbwa mwitu wawili wana njaa, wameukuta mfugo usio na mwenyewe, umeachwa tu. Wamekuta kundi la mbuzi, mwenyewe hayupo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, basi hawa mbwa mwitu wawili si waharibifu kama ulivyo uharibifu wa mwanadamu, kama ile pupa ya mwanadamu ya utafutaji wa mali na vyeo, ni vitu vinavyoharibu sana dini yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi. Huu ni mfano mkubwa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyompigia huyu mwanadamu, kwamba kwa tamaa aliyokuwa nayo ni jambo ambalo linaweza likaharibu na kuibomoa hiyo dini yake, kuliko mbuzi, kuliko mbwa mwitu wanaoweza wakawamaliza mbuzi wote waliowakuta.
Kwa hivyo hirs, ile pupa ya mja ya kutafuta mali, kwa kweli inampelekea mwenye pupa hii kuchukua kisicho chake, kudhulumu, kufanya hivi, kuua, kunyang'anya, kumwaga damu. Na anakuwa mwanadamu si mwenye kutosheka na kila alichohalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanamke atamtaka yeye, na kila mali anayoiona basi na yeye atataka aimiliki. Akikaribishwa kwenye nyumba, nyumba hii mbona nzuri kupita nyumba yangu, na mimi nitajenga kama hii. Gari hii mbona, mimi natembelea gari gani? Hii ndio ya muundo wa kisasa, na mimi nitanunua gari kama hii. Katika vyeo lazima nifike hapa. Kwa nini huyu kafika mimi nisifike pale? Kwa kweli mwanadamu pupa ya mali na vyeo, hakuna kidhibiti kinachoweza kumdhibiti isipokuwa ni imani. Na hii sifa aliyoumbiwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya tamaa, wa innahu lihubbil khairi la shadid, si ndio anayosema Allah, wa innahu lihubbil khairi. Na alkhair wanaviona wafasirina wanasema alkhairu almal, kwamba mwanadamu kwa kule kupenda kwake mali kumekuwa ni kukubwa mno. Kalla bal tuhibbuna almala hubban jamma, hapana, nyinyi mnapenda sana mali. Ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Lakini imani, kwa hivyo mwanadamu, ndugu yangu katika imani, kwa yeye ni mwenye tabia za tamaa, wanasema si kitu kinachojitokeza, bali ni umbo aliloumbwa nalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hiya fitratullahi allati fatarahu Allahu alaiha. Wanavioni wanatueleza innal insana, hakika ya mwanadamu, yusaqu min batinihi, anaongozwa kupitia ndani kwa ndani, wala yusaqu min dhahirihi, wala haongozwi kwa nje mwanadamu. Imani peke yake, imani peke yake ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kuamini kuna siku kwamba atasimamishwa huyu mwanadamu katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akahesabiwa kwa yale yote aliyoyafanya katika maisha haya, ndiyo ambayo inampa mwanadamu huyu uwezo wa kuweza kupambana na vichocheo mbalimbali vya dunia hii na fitina zake. Hakuna ambacho anachoweza kukitumia mwanadamu kupambana na fitina za dunia. Ukijihesabu kwamba mimi msindikizaji, huyu kala supu ya kuku, kuku wa kiasili, kala supu ya ng'ombe, wewe umeishia ndazi mbili, unatembea kwa miguu, na walivyo na jeuri walio na magari wengi wakakumwagia maji machafu barabarani.